Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wa usharika, mchungaji kiongozi, wainjilisti wote, pamoja na baraza la wazee kwa kutupa kibali cha kutumika pamoja nanyi katika madhabahu hii. Niwashukuru watumishi wenzangu wote ambao tuko mahali hapa kuendelea kumtumikia Mungu pamoja na praise team. Mungu awabariki sana. Kitabu cha Hesabu mlango wa 25, tutasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Hesabu mlango wa 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu, kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao. Watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 6 tutaenda mpaka mstari wa 15. Danieli mlango ule wa kwanza tutasoma mistari michache, lakini utaenda kusoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 15. Nitasoma mstari wa 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa mtoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Ule mstari wa 12, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na utupe mtama tule na maji tunywe. Mstari wa 15, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi ya miili yao, zaidi ya miili yao iliyokuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme. Matendo ya Mitume mlango wa 15. Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 20. Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 20. Bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu, wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, na nyama zilizosongolewa na damu. Matendo 21 mstari wa 25. Matendo mlango wa 21 mstari wa 25. Lakini kwa habari ya watu wa mataifa walioamini, tuliandika na kutoa hukumu yetu ya wao kujilinda nafsi zao, ya wao kujilinda nafsi zao na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu, na kitu kilichosongolewa na uasherati, na kitu kilichosongolewa na uasherati. Kanisa tuombe. Tunakutukuza mno Mungu wetu, sante kwa upendo wako. Sema na mioyo yetu upendavyo, na unijalie mimi mtumishi wako kusimama katika mapenzi yako katika wakati huu uliotupa mahali hapa, na maombi tutakayoomba hapa utusikie, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Amen. Tumeendelea kuangalia juu ya utoaji wa sadaka katika majira mapya. Utoaji wa sadaka katika majira mapya. Na tumeendelea kutazama mambo mbalimbali katika jambo hili, na siku ya jana tumeendelea kuangalia juu ya aina mbalimbali za sadaka, aina mbalimbali za sadaka na kazi zake. Na jana tumezungumza zaidi juu ya Sadaka ya shukrani. Tumezungumza zaidi juu ya sadaka ya shukrani, na kuna kipengele ambacho tuliahidiana hapa kwamba tutakizungumza zaidi leo, kwa sababu jana hatukuweza kukimalizia, lakini nilipokuwa naomba Mungu akaniruhusu tuzungumze juu ya hicho kipengele kwa undani kesho. Tuzungumze juu ya hicho kipengele kwa undani kesho, ambacho pia tutapata na muda wa kutoa sadaka ya shukrani kesho, ambayo tutamshukuru Mungu kwa kutuponya na korona. Wangapi wanaamini pamoja nasi hapa? Tutatoa sadaka hapa ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hicho kipengele tutakizungumza zaidi kesho. Kilikuwa ni kipengele cha sadaka ya shukurani na majira mapya, kama mnakumbuka vizuri, juu ya sadaka ya shukurani na majira mapya. Lakini siku ya leo nataka tutazame juu ya sadaka zinazotolewa kwa kuambatana na kula au kulishwa vyakula. Sadaka zinazotolewa kwa kuambatana na kula au kulishwa vyakula. Sadaka zinazotolewa kwa kuambatana na kula au kulishwa vyakula. Na tumeangalia kwenye kile kitabu cha Danieli mlango wa kwanza, kuanzia ule mstari wa 6 ukisoma mpaka 15, ni habari za wale vijana wanne ambao walichukuliwa wakaenda kwa Wakaldayo kwa ajili ya kufundishwa elimu ya Kikaldayo. Na katika hao vijana alikuwapo Shadrach, Meshach, Abednego na Danieli. Na Biblia inasema walipofika katika ile nchi, Danieli alikuwa ameazimu moyoni mwake kuto kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Maana alijua kabisa wataenda kulishwa kwa chakula cha kifalme, lakini yeye ndani yake alikuwa ameazimu ndani yake kuto kujitia unajisi, kuto kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na nataka tujue kwa nini, kwa sababu gani Danieli alikuwa anakataa wasile kile chakula ambacho ni cha mfalme. Kwa jinsi ya kawaida usingetarajia kuona mtu anakataa chakula cha ikulu, usingetarajia kuona, kwa sababu ni watu ambao wamepata nafasi tu ya kwenda kukaa kwenye ile nyumba na wafundishwe Kikaldayo, wafundishwe elimu na lugha ya Kikaldayo, lakini wanakataa chakula cha mfalme. Kwa sababu gani? Shida haikuwa kwenye ubora au uzuri wa chakula. Shida ilikuwa kwenye hali ya kiroho ya hicho chakula. Tatizo sio utamu, tatizo sio uzuri wa chakula, tatizo ni hali ya kiroho ya kile chakula cha mfalme. Sio kwamba hawakutaka vitu vizuri, walitaka, lakini kile chakula cha mfalme hali yake ya kiroho haikuwa sawa. Wangekula kile chakula kingewatia unajisi kulingana na kitu ambacho wamebeba ndani yao. Wangekula kile chakula kingeharibu walichobeba, kwa sababu kile chakula kilibeba maroho ya Kikaldayo. Kile chakula kilikuwa kimebeba maroho ya Kikaldayo, au kwa lugha nyingine kilikuwa kimebeba Ukaldayo ndani yake. Na kama mnakumbuka, mkifuatilia kwenye kitabu cha Daniel, nia ya mfalme kuhitaji watu hawa wakafundishwe ili waweze kufanya kazi katika nyumba ya mfalme, walikuwa wanaenda kufundishwa elimu, lugha na tamaduni za Kikaldayo. Maana yake walikuwa wanaenda kufundishwa pia habari ya jinsi Wakaldayo wanavyoabudu, na walikuwa wanaenda kufundishwa jinsi Wakaldayo wanavyoweza kufanya ibada zao. Na wasomaji wa Biblia mnaona kwenye kitabu cha Danieli wafalme wengi wanazungumza habari ya sanamu, Maana yake ndio kitu kilichokuwa kule. Sasa wale watu walikataa kula kwa sababu walijua tukila chakula chao kimebeba hayo maroho yao. Kwa hiyo ni rahisi sana kutupata sisi na kutuharibu tulichobeba. Maana yake waliazimu ya kwamba tutakaa kwa Wakaldayo, lakini hatutakuwa Wakaldayo. Tutakaa katikati ya majumba yao ya kifalme, lakini hatuli vyakula vyao. Tunaishi ndani katikati yao. Wao ni Wakaldayo, lakini sisi ni Waebrania piwa, hatubadilishwi na kitu. Kwa nini? Hatuko tayari kula vyakula vya kwao. Okay. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 6. Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wao uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Ninachotaka uone, Biblia inasema alipolitazama lile tunda akaliona lafaa kwa chakula, akaliona lafaa kwa chakula. Kwa jinsi ya nje lilikuwa linafaa kwa chakula, lakini hali yake ya kiroho imebeba mauti. Kwa jinsi ya nje lafaa kwa chakula, lakini hali yake ya kiroho, hali yake ya kiroho imebeba mauti. Na kuanzia pale mnajua, na Biblia kwenye kitabu cha Warumi inasema kwa mtu mmoja mauti iliingia, kwa mtu mmoja dhambi iliingia, na kwa mtu mmoja neema ya Bwana ilikuja katika maisha yetu. Lakini ninachotaka uone hapa, lile tunda ni chakula. Chakula kwa nje kimeonekana ni kizuri, lakini ndani yake kina uharibifu. Kumbuka mtu wa Mungu unayenisikiliza saa hii mahali popote, iwe labda uko mahali hapa au unatufuatilia kwa njia ya Bethel Radio, kumbuka sio habari ya utamu na ubora na uzuri wa chakula, ni habari ya hali ya kiroho ya hicho chakula. Ukiwaangalia wenzetu kwenye kile kitabu cha Hesabu 25 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, Israeli akakaa Shitimu, watu wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu, kwa sababu walialikwa waende sadakani, sadaka walizomchinjia miungu yao, watu wakala. Emsema wakala chakula. Maana yake katika kutoa kwao sadaka wale watu wa Shitimu, yalikuwa kuna sadaka zinatolewa kwa kuambatana na kula vyakula. Walipokula vile vyakula baada ya kutoa, roho ya uzinzi iliyokuwa juu ya Shitimu ikaenda kwenye maisha yao. Kwa nini imeenda kwenye maisha yao? Chakula walichokula kuna kitu kilikuwa kimebeba ndani yake. Okay, ngoja nikupe mfano. Kuna mtu mmoja tuliomba naye mahali fulani, na ni baba mwenye familia, lakini alikuwa ameiacha familia yake kwa miaka kadhaa, akahamia mahali fulani. Kuna watu washanielewa. Na alipohamia huko, Yesu akampata alivyompata, akaja tukawa tunazungumza, akaniambia sijui ilikuwaje nimeiacha familia yangu, natamani kurudi kweli mtumishi, lakini inashindikana. Tulipoomba Mungu akaniambia chakula. Alipewa chakula. Kuna watu washanielewa. Alipewa chakula, alipokula kile chakula alisahau nyumbani. Alipokula kile chakula akumbuke kama kuna mke, akumbuke kama kuna watoto. Na ndio maana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema jihadharini na kitu kilichosongolewa, jihadharini na nyama iliyosongolewa.
Kitu kilichosongolewa, maana yake kilichonuizwa, kilichonenewa, kilichonuiziwa maneno. Unaweza ukala chakula ukafikiri ni chakula cha kawaida, lakini kimesongolewa. Yule baba alikuwa amekula chakula kilichosongolewa ambacho kilinenewa ya kwamba akila tu hiki chakula asahau familia yake na mke wake na watoto, na alisahau kweli. Basi sisi tukamwambia, leta hayo maji na sisi tunakupa chakula kilichotakaswa ambacho ni chakula, ni damu ya Yesu Kristo tunakupa. Alipochukua yale maji akanywa, alitapika vitu kadhaa, ndoo, nusu ndoo ile kubwa. Nikamuuliza, umekula? Akasema sijala, leo ni siku ya pili. Sasa hiki ulichotapika kimetoka wapi? Chakula kilichosongolewa. Mtazame jirani yako. Okay, nataka tuende vizuri, kila mtu aelewe tunachotaka kuzungumza hapa. Tunapolitazama jambo hili, tuangalie mambo manne tu yafuatayo. Manne, Mungu atupe neema kuyamaliza. Tuangalie tu mambo manne yafuatayo katika kulitazama hili jambo. Tumeshaelewa ya kwamba hali ya kiroho ya chakula ni jambo la muhimu sana, lakini tuangalie haya mambo manne. Jambo la kwanza, usile chakula mahali popote. Usile chakula mahali popote. Kwenye mabano unaweza ukaandika kuwa makini na chakula. Usile chakula mahali popote pale. Ili mradi tu una njaa, wewe unavamia tu kula popote. Usile tu chakula chochote mahali popote. Unaweza ukala chakula kumbe kimesongolewa. Kuna watu wengine mko hapa ambao mlikuwa mnakulaga mahali, ghafla ukasikia ndani yako pamegoma kuendelea kula pale. Na nizungumze na watu hapa jambo gumu kidogo. Chochote unachokiona kinapendwa sana, kina roho nyuma yake. Chochote unachokiona kinapendwa sana, kina roho nyuma yake. Inawezekana ni roho wa uzima wa Mungu aliye hai, au inawezekana ni roho inayotokana na miungu mingine. Chochote unachokiona kinapendwa. Kipindi tuko Manzese, kuna mahali tulikuwa tunanuaga vitumbua, na tukitumwa, akituma mama vitumbua vikinunuliwa mahali pengine, anajua. Unasikia tunasema kule ndani, hivi vitumbua sio vya mama fulani. Na vile vitumbua tulikuwa tunavila kwa kweli, hata mimi nilikula vibaya mno. Tazama jirani yako, mwambie hata mtumishi alikula. Lakini siku hiyo nikasema, mbona hivi vitumbua? Na ukiulizia wale wanaotuzunguka majirani pale, nikagundua wote kabisa tunanuaga pale. Alafu nikaanza kufuatilia. Siku moja nikasema niende. Nilivyofika nikakuta kuna foleni kwa yule mama, na kuna wamama wengine watatu wanauza vitumbua kama yeye, hamna mtu. Lakini kwa yule mama watu wamepanga foleni ya kueleweka. Nikaangalia kile kitu nikasema hapana, kwa sababu hata mimi nataka nikanunue kwa mwingine na mimi niko foleni. Ukiniuliza kwa nini niko foleni, sina maelezo. Kwa sababu vitumbua viko hapo tena vizuri kuliko hivi vya huyu mama, lakini tunasubiri kwa kweli, viko jikoni, akitoa jikoni tayari anauza. Nikasema kuna kitu kinaendelea hapa. Mungu akaniambia kaa vizuri, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Nikiwa nimekaa pale naangalia, alipomlipa mtu aliyeko mbele yangu, alafu akachukua change, aliponyanyua lile beseni lake nikaona ilizi. Nikashtuka kwanza, nikamwambia Mungu, ndio mambo yanayoendelea hapa. Nikaona ilizi. Mungu akanifungua macho zaidi, kile anachogeuzia nacho vitumbua. Simwambie mtu mwingine, na hata hapa sisemi. Nikashtuka. Sasa ukishaona na wenyewe wanapata signal kwamba umeonekana. Akaniambia ondoka hapa. Nikamwambia siondoki, uhame hapa na kujazia mbu. Hama.
Mtu tumeshaona ujanja yako. Tulipoomba pale, baada yule ndugu alihama, wale wengine ndio walianza kuuza vyakula vilivyosongolewa. Ukishakula mara moja utaenda pale tu, huendi pengine. Yaani kuna mahali wanapikaga nyama hizo, acha kabisa, unachukuliwa na watoto. Mtazame jirani yako. Unajua mama fulani, mama nani, yani pale wana kitimoto ya inaeleweka, wanajua kuweka mapochopocho. Lakini lazima uombe kwanza ujue hivi kwa nini panapendwa, kwa nini? Lazima uombe kama kuna roho nyingine nyuma yake, ili upangue ile ni roho. Kuna mahali unaweza ukaenda kula ukashangaa miguu yako inang'ang'ania, ukaenda siku moja ukakuta chakula cha ovyo, kesho unarudi tena. Wangapi alishawahi kuwakuta? Kuna watu mko hapa saa hii mmezoea kuwatuma watu, niletee kama kawaida, atafanya kweli kama kawaida. Kuna watu wanakaaga tu mahali wakisema leta kama kawaida. Kama kawaida ipi? Unajua anafanyaga kawaida gani? Ni lazima ufuatilie, usifanye mchezo na chakula. Chakula kinabeba kitu cha kiroho. Wapendwa, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako usifanye mchezo na chakula. Mtu anaweza akatoka hapa akafata chapati sijui wapi, ni chapati tu inafatwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Yaani fulani hajaleta leo, fulani hajaleta leo. Kama ana roho wa Bwana, sisi hatuna shida, hatuna shida. Kama kwa kweli kinachokuvutia ni upako wa Roho Mtakatifu ulioko juu yake, sisi hatuna neno. Lakini kama ni chakula kilichosongolewa, kuna maroho anayajaza ndani yake. Na ndiyo kazi tuliyopewa jioni ya leo. Tutayashughulikia hayo maroho, lazima yatoke. Kama ulikula chakula kikakuvuruga, acha damu ya Yesu ikanene mema hapa. Sema amen. Jambo la pili, usile chakula bila kuomba. Usile chakula bila kuomba. Kuna watu wanakuwaga na haraka, hasa kukiwa na njaa, unakumbukia huko katikati, Baba, katika jina Yesu, asante Baba. Na wengine wanasema tunaombaga mwishoni. Angalia jirani yako, tunajijua. Unajua kuna wakati njaa inakubana mpaka ukikutana na chakula unaona kama sijui umeona kitu gani hivi. Omba, mwambie jirani yako usisahau kuomba. Chakula ni ibada, ile ni ibada kabisa, lazima uombe. Ombea kile chakula, kitakase, nyunyiza damu ya Yesu kwenye hicho chakula kabla hujala, ili kama kuna maroho, kwa sababu kuna ushindani wa kibiashara, watu wanakaa na miungu yao, wanakuuzia vyakula, lakini unaponyunyiza damu ya Yesu unaondoa kila kitu. Usisahau kuomba. Mwambie jirani yako usisahau kuombea chakula. Hili ni eneo la muhimu sana ambalo kama mwana wa Mungu usijaribu kutokufanya hicho kitu. Nilienda mahali fulani, nilikuwa sitaki kutoa mfano, lakini Roho Mtakatifu ananisisitiza usiache kutoa. Nilienda mahali fulani, nilivyofika pale nikakuta tumeandaliwa vyakula wale watumishi tulioenda, na tumeandaliwa vyakula mbaya zaidi, zile hotpot ni transparent. Kwa hiyo unaona kila kilichomo kwenye kila hotpot. Ni jaribu. Unaangalia pale unaona kuna mchuzi wa kueleweka pale. Ukiangalia kwa mbali unaona kitimoto. Nikasema asante Yesu, leo sijala mchana. Lakini nikasikia ndani yangu Roho Mtakatifu akiniambia msile. Tulikuwa watatu, msile. Unaanzia wapi kuambia watu waliokuandalia kwamba huli? Nikaandika vimemo viwili kwa kila mmoja, nikamwambia hapa wapendwa, tumefunga. Ili walivyoona hivi kila mmoja, mtumishi, tunafungaje kwenye haya mazingira? Ni sio kitu chepesi, kwa sababu vyakula unaviona na majuisi yamekaa pale unayaona, unasikia kabisa neema ya Bwana imeshuka hapa, hakika hii ni karamu. Lakini Mungu amesema msile.
Akatuambia chukueni maji tu, ondokeni. Tukaambia wale watu, tukamaliza maombi, wakatuambia sasa karibuni chakula. Tukaambia kwa kweli tuna mfungo wa kunywa maji tu. Baadaye tulivyotoka tukaambia Mungu tusamee, tumedanganya kama Ibrahimu, kama Ibrahimu. Tukajitetea kama Ibrahimu, kama Ibrahimu, japo hakudanganya. Ibrahimu hakudanganya alivyosema huyu ni ndugu yangu. Sara alikuwa ndugu yake kweli. Hata Isaka alivyosema huyu ni ndugu yangu, bado Rebeka ni ndugu yake, ni mtoto wa mjomba wake, ni ndugu kabisa. Hajasema uongo, lakini alijaribu kupita njia fulani hivi. Tukatoka. Sasa tulivyotoka siku ya 4 ya semina, likalipuka pepo likasema, mna bahati, mngekula kile chakula msingekuwa mnahubiri mpaka leo. Na wale wenyeji wa familia hawajui kama kuna agent katikati yao ambaye tayari ameshakisongoa kile chakula ili tutakapokula watumishi wake kifishe hali zetu za kiroho. Unashangaa ghafla unakaukiwa, ghafla sauti inapotea, ghafla ukisoma hata neno la Mungu huoni unachoenda kuhubiri. Lakini Bwana alituponya kwa neema yake. Nami nakutangazia kwenye hii madhabahu, acha Bwana akuepushe. Kama kuna vyakula ulivyokula vilivyosongolewa, leo vitoke kwenye hii madhabahu. Sema amen. Mwambie jirani yako, ombea chakula. Mtumishi mwenzangu mmoja aliombeaga chakula, aliletewa chakula, alivyokiombea akaona ile ndizi ni kidole cha mtu. Akafumba kwanza macho, akafungua macho kwanza, akasema ngoja, mbona nikifungua macho ni ndizi, nikifumba macho nikiingia katika ulimwengu wa roho naona vidole vya mtu. Mungu akamwambia